A declaration from Joshua.
Yes.
Bunge la Mwananchi.
Yes.
I'm saying this. Wale watu ambao waliongea sana kwa mazishi, they were celebrating, they were not crying.
Yeah.
True.
They had an agenda.
Makofi.
Kwanza kuna mmoja niliona.
Tumeelewana?
Crocodile tears.
Wale watu waliongea maneno kidogo kama Kalonzo na Sifuna, they were the only truthful people.
Na wenye hawakuongea
People. True manners.
Mtu anaitwa Mbadi. Mbadi mpaka sauti ilipotea, ilikataa.
Anapewa dakika 2
Anaruka, anageuka pande hii, anaenda chini, anapanda juu, kuambia watu eti tumeachwa kwa serikali.
Mpaka wakaswe.
Sasa sisi wenyewe tunajua mlikuwa mmeachwa kwa serikali, lakini mwenye aliwacha hapo ameenda.
mpaka sweat.
ametoka kwa serikali,
Sasa kama ni kazi mnalilia, ambia Ruto enyewe kama tumeachwa, wacha tumalize mpaka 2027.
Kwa kweli
wapelekwe affordable housing.
Lakini sisi kama wananchi wa Kenya, watu ambao tunapenda vile serikali inataka kuenda, sisi ndio tunataka kujua vile tunaweka serikali, si ndio?
Yes.
2027 ikifika, lazima tuambie William Ruto kuja na scorecard. Uliambia watu internet free iko wapi? Ile mtungi ya gasi ya 300 iko wapi?
Iko wapi?
Yeah? Sisi ndio tunamuuliza ile vitu zote alikuwa anatuambia one by one.
One.
Tukiona ameanguka tano nyumbani.
Stadium imefika wapi?
Sasa atapita gani?
One term.
One down.
One term. If you can ask Raila Amolo Odinga, because alituambia kuna kitu nakuja kuambia.